Mchezaji nyota wa kikosi cha Simba Sports Club Aubin Kramo tayari amerejea Tanzania na leo amefanya mazoezi na kikosi cha Simba akiwa yuko fiti kalikiti. Huenda Simba akamtumia katika mchezo wa robo fainali ya kombe la Mapinduzi. Na tukumbuke Aubin Kramo alipata majeruhi iliyopelekea muda mrefu kutokuonekana kwenye uwanja, na hivyo alisafiri kwenda kwao Ivory Coast na sasa amerejea, na hivyo ndivyo ambavyo unamuona Aubin Kramo akifanya mazoezi binafsi akiwa peke yake, huku akijiandaa na mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo anaendelea kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar. Lakini nikumbuke Aubin Kramo, star wa zamani wa kikosi cha ASEC Mimosas, amekuwa na wakati mgumu sana alipojiunga na klabu ya Simba. Amekuwa hajaonyesha kile ambacho wanasimba wengi wamekitarajia kutoka kwake, wanasimba ambacho wanakiamini kwamba Aubin Kramo anacho. Sasa ni muda wake mchezaji huyo mwenye uwezo wa kucheza wingi zote mbili, lakini pia ana uwezo wa kucheza namba 10. Huyu ndiye alikuwa pacha wa Pacome Zouzoua kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Aubin Kramo tayari ameshajiunga na Simba na sasa yupo kwenye mazoezi. Kiu cha wanasimba wengi ni kumuona Aubin Kramo akirejea na akicheza kwenye kiwango bora kile ambacho walikuwa wakikisikia ama kukiona kupitia YouTube akikifanya Aubin Kramo. Aubin Kramo mmoja wa wachezaji ambao wanasumbuliwa na majeruhi mengi, lakini kwa sasa amepona. Lakini tukumbuke Aubin Kramo tokea amejiunga na Simba amekuwa na wakati mgumu, amekuwa na wakati ambao hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Tukumbuke kuna wakati Aubin Kramo alipata majeruhi kisha akaenda kwao kufanya matibabu, akarejea, bado akawa hajapona sawa sawa, akapata tena majeruhi akiwa kwenye mazoezi. Sasa amerejea tena kwao na amerudi rasmi kuja kuitumikia Simba Sports Club. Hapa ni wapongeze uongozi wa Simba, wamekuwa na imani kubwa mbele ya Aubin Kramo, wameendelea kumvumilia kwa nyakati zote ngumu ambazo amekuwa akizipitia. Nafikiri kama angekuwa ni mchezaji wa timu nyingine, huenda sasa hivi angekuwa tayari ameshapewa thank you, lakini Simba wameendelea kumwamini na wameendelea kusubiria kwa sababu wanaamini Aubin Kramo ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye anaweza kuwapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Tukumbuke Aubin Kramo mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kufunga, kuchezea mpira, kukimbia na kufanya vitu vingi sana, na huenda kwenye mchezo wa robo fainali wa Kombe la Mapinduzi tukamtegemea kumuona Aubin Kramo akicheza, kwa sababu pia wana Simba wengi wanatamani kumuona Aubin Kramo akirejea kwa kishindo kweli kweli. Ana uwezo mkubwa na mashabiki wanajua hilo na mashabiki wanatambua hilo, wanaamini ni swala la muda tu Aubin Kramo kuweza kurejea kwenye kikosi cha Simba na kuweza kuwasaidia kwenye mashindano makubwa ikiwemo mashindano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu NBC na FA. Aubin Kramo mchezaji ambaye amefanya vizuri sana akiwa na timu yake ya ASEC Mimosas, alifanikiwa kuwa mchezaji bora namba 2 wa ligi kuu ya Ivory Coast, huku Pacome Zouzoua akiwa namba 1. Hawa ni mapacha ambao walikuwa wakitengeneza safu ya ushambuliaji ya kikosi cha ASEC Mimosas ambacho kilifanya vizuri sana, lakini kwa sasa mwenzake yuko Yanga, yeye yuko zake Simba Sports Club. Mwenzake amekuwa na wakati mzuri, lakini yeye bado amekuwa na wakati wa kujitafuta kwa sababu ya majeruhi.